Thank you. Mheshimiwa Kanchory Memusi, karibu ndugu yangu.
Asante sana Mheshimiwa Kakuta Mai Mai. Wananchi wa Kajiado hamjambo? Wananchi wa Kajiado Ndasuba. Misisi Yesu. Misisi Olairoriani. Ashe oleng. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, wacha kama vile wenzangu wamekushukuru, ni kushukuru pia sana. Wananchi tutulize, tutulize, ni wanasiasa wanaingia na wanakaribishwa. Tuketi tafadhali, tuketi tafadhali. Na yule ambaye anaingia afanye heshima kwa mkutano.
Tuendelee tu, tuendelee tu, unajua, endelea tu.
Your Excellency, kama vile wenzangu wamezungumza, sisi kama Kajiado tumejaa shukrani. Your Excellency, we feel greatly indebted to you. Greatly indebted. Your Excellency, in all governments, hakuna serikali ambayo imekaribia hii jamii ya Wamasai kama serikali yako.
Tumaliza local MPs after yeye. Huyu ni wa mwisho. Alafu
Tukiongelea mambo ya ajira, tunahesabu vijana na wasichana wetu ambao umeandika. They are countless, Your Excellency. Tukihesabu mambo ya miradi ya maendeleo, Your Excellency, mimi nina serve third term yangu, na God willing Kajiado Central wanasema fourth term.
Yes. Utamuita alafu sasa take over.
Hebu sema fourth term. Na kutoka niingie katika uongozi, sijawahi kupata serikali ambayo wamefanya maendeleo kama serikali ya William Samoei Ruto. Tukianza kutoka mwisho Namanga, utapata market ambayo inafanywa na national government. Affordable housing Kajiado, ukija Kitengela markets, ukienda Rongai markets and affordable housing. But most importantly, Your Excellency, ukipanga watu na ajira, kwa sababu kila wakati wao huzungumza unasema ajira za hawa wadosi ambao wanakaa hapa ni kazi moja moja, kama vile Pareno leo amepata, Olemeja amepata na wengine wengi. Lakini kitu ya maana zaidi ni vile unafikiria ajira ya hawa wananchi wote. Juzi umefanya launch ya Nyota Project ambayo inaguza mwananchi wa kawaida. Your Excellency, as a leader in this country who has seen many governments, the only thing I'm worried about, because wewe kurudi hatubahatishi. Mheshimiwa William Ruto kurudi tunabahatisha? Tunasema nini? Tunasema nini? Tunasema nini? The only thing, Your Excellency, because in all governments umeongea lugha ambayo haijawahi kuongelewa Kenya. Umeongea lugha ambayo inajali mwananchi wa chini kabisa apate riziki. The only thing, Your Excellency, that I want to urge you in your final term, Mungu akitupatia tufike hapo, let your manifesto be a blueprint of this country in terms of development. Kwa sababu, Your Excellency, vile tunaenda, we don't want to see after your good presidency a cartoon coming from nowhere akuje kuturudisha mambo ya ukabila nyuma, mambo ya ufisadi nyuma, mambo ya kugawagawa wananchi. Tunataka a president who will follow in your footprints. I know I'm going ahead of myself, but I'm assuring you, at least in Kajiado County, your two terms are secure. We are greatly indebted to you, Your Excellency. Lomaasai le Kajiado County. Itii enkop? Itii? Kakijoki taa William Samoei Ruto. Kakijoki taa. Nilisikia jana Sunguya alikuwa mahali akaambia wazee wakiwa usiku, na wake zao wawazungumzie mambo ya William Samoei Ruto, na kina mama pia wazungumzie wazee mambo ya William Samoei Ruto. Na mtoto mwenye atazaliwa next year yote anaitwa nani? Nani? Lomaasai itu aikata kitum oltung'ani ashu olarikoni oijali Irmaasai lijo ele.
Tumalizie.
Itu aikata kitum.
Tumalizie, tumalizie.
Neeku matiaki Ruto tobiko anaa oldonyio le Morintat. Mikitamayiana Enkai, mikilepunye anaa ormowuo lolosokuan. Matiaki Ruto nchuro, matiaki topua, matiaki taa olalang'a le Nkai. Ashe oleng. Your Excellency, hiyo ni baraka tumekupatia kama jamii ya Wamasai. Finally, Your Excellency, najua unaona kelele kidogo hapa Kajiado County. Iko viongozi wachache ambayo wanafikiria Kajiado County itagawanywa kama makabila. Sisi tunawaambia hiyo haitawezekana. Kajiado County, you cannot tell a Kikuyu from a Kamba from a Masai. You cannot. And that is why, Your Excellency, in 2007, wakati Kenya kidogo iliharibika, watu walikimbilia Kajiado as a safety haven. Hapa tunakaa na amani, hapa tunakaa kama jamii moja. Wale wameenda kushikana na wale wa makabila watapotelea mbali. Governor wa Kajiado County 2027 hako hapa na sisi.
Tumalizie. Tumalizie, tumalizie, tumalizie hiyo time.
Ni nani? Mumejipanga aje? Eti nani? Eti Kato? Wewe bwana msimchomea kwa job. Tumesema nani? Tumesema nani? Yes, Your Excellency, tumejipanga. Na tuko pia na aspirants wengi hapa. Tuko na aspirants wa Senate ambayo tuko na Dr. Ngedianye, tuko na Kiroken, na tutakuja kujipanga tulete mtu mmoja. Tuko na aspirants wengi, lakini Your Excellency, chama ambayo itapitisha tutawangoja mtuambie kama ni UDA ama ni ODM. Ile chama utasema, Your Excellency, mimi nilikuambia mahali huko ndio mguu yangu iko. Nimechaguliwa na ODM, lakini ukiniambia hii ndio chama tunaenda nayo, I'm with you, Your Excellency, because I believe in your vision. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana wananchi wa Kajiado. Hebu tuseme two term. Tuseme two term. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, umetusaidia na mambo madogo madogo. I just want to appreciate you because of Reverend Solomon who is here. Reverend, thank you. You know what your president has done for you. I've seen you crying where you are, but cry no more. Asante sana, Your Excellency. Thank you so much, Your Excellency. We appreciate you.
Thank you, Mheshimiwa Memusi. This time wacha tumpatie Mheshimiwa Peris Tobiko atusalimie, Your Excellency, with your permission. Huyu ni mmoja wa hapa Kajiado East Constituency na tunashukuru. Karibu Mheshimiwa.
Thank you very much. Tusalimiane kwa jina la Yesu, tusalimiane. Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Kakuta,